Siku moja baada ya star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kuweza kukubaliwa na Kajala Frida Masanja kiasi cha kuingia kwenye engagement ya kuvalishana pete ya uchumba au kumvalisha pete ya uchumba Kajala Frida, bio yake, yani wasifu wake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram umebadilika kabisa, na hivi sasa anatambulika kwa tag ya husband and father katika mtandao wake wa kijamii wenye wafuasi milioni 8,400,000 katika sehemu ya kile ambacho kinaonekana. So Konde Music Worldwide CEO kwa maana ya Konde Gang, Best Artist of the Year TMA 2021. So bio imebadilishwa hivyo, husband and father, kwa mujibu wa chapisho ambalo amelichapisha Harmonize kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So kama ni husband ni mume kwa maana ya Kajala, kama ni baba ni baba kwa maana ya Zuu pamoja na Paula Kajala Masanja, kwa mujibu wa hili chapisho, kwa sababu always baba ambaye huwa anakuwa na mama, tafsiri yake kama ni mtoto wa nje, labda mtoto ambaye baba amemkuta, tafsiri yake mtoto lazima aweze kumpa crown, yani hadhi au heshima baba ya kile ambacho kinaonekana. Lakini hii imekuwa tofauti zaidi kwa Paula Kajala Masanja baada ya kuweza kuona hiyo post ikiwa tagged kwenye Instagram account J Maudaku. Oh yeah. The real Paula Kajala amedondoka kwenye comment section kwenye Instagram account ya J Maudaku na akacomment ujumbe ambao unatafsiriwa kama kukanusha taarifa iliyobeba dhima ya Harmonize kujitambulisha kama baba, na kwa tafsiri ya haraka, yani yeye akawa ni baba wa mtoto ambaye pamoja na Paula Kajala mwenyewe pamoja na Zuu wa Konde Gang ambaye ni mtoto wake Harmonize. So the real Paula Kajala anaandika kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. By the way, tunafahamu akaunti yake ya Instagram ina wafuasi zaidi ya 950,000. So anaandika, sasa uso wangu wa nini hapo? Si ni baba yake Zuu huyo? Mimi nahusiana na nini hapo ka? Then akaweka emoji ya kuchekelea chekelea kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Huu ni ujumbe wa The Real Paula Kajala ambao ameuchapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kiasi cha kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaonekana kusema kwamba Kajala ni kama anamkataa hivi Harmonize kwenye hadhi aliyojipa ya husband and father, kiasi cha kusema kwamba kama ni baba basi inabidi ajipe kwenye crown nyingine, lakini sio crown ama sio hadhi ya kumjumuisha na Paula kama sehemu ya mtoto ambaye alikuwa anastahili kuweza kupewa mahewa. So kwa namna ambavyo nimemuelewa ndicho ambacho anaonekana kuweza kukizungumza kwa namna moja ama nyingine. Harmonize ana moto kweli kweli. Unaweza ukaja ukalala ukaamka kesho ukasikia Harmonize anaandaa harusi ya kumuoa Kajala Frida wa Masanja. Atakuwa anamaanisha Paula au watu wengine bongo aisee, kwamba ye Paula hataki kabisa kuweza kutoa crown ya kumuita baba, yani Harmonize akamuita baba yeye. So inakuwa tofauti hivyo. Father of Zimata, mwanangu nikupe dudu la nini? Dudu la yuyu. Konde for everybody, Konde for every gang. So ndoa amefunga lini Makonde bwana? Na ana mbwembwe kwelikweli huyu, anafikia hadi hatua kujiita husband kwa maana ya mume. Sasa mume kwenye engagement ama mume kwenye mazingira ya kumvisha pete Kajala kiasi cha kufikia hatua ya kujipa crown ya mume. Na ndio maana sasa the real Paula Kajala anaona kama mwamba anazingua kiasi cha kuweza kusema kwamba si ni baba, si ni husband na mambo mengine ambayo yametafsiriwa kwenye post tag ambayo ameichapisha kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Wewe unakubaliana na hii reaction ambayo Paula ameweza kuizungumza baada ya short pics ambayo imechapishwa kwenye mtandao wa kijamii ikimuonesha Paula pamoja na mama yake wakiwa kwenye picha pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize wakifurahia zaidi kwenye pozi fulani hivi la tabasamu la kiwango cha juu kwenye siku ya engagement, siku ya kumvisha pete Kajala Frida Masanja, ama nini ambacho unaweza ukakizungumza? Na umeone maoni yako hapo chini swahiba, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.